Habari, naitwa Joas Dioniz. Leo nitaelekeza jinsi ya kucopy, cut and paste. Neno copy inamaanisha unakuwa una kitu kimoja unataka kijirudie zaidi ya mara moja, ni kitu kile kile kimoja kijirudie zaidi ya mara moja. Kwa hiyo hapo unakuwa unafanya copy. Lakini unaposema cut inamaanisha unakihamisha kabisa kile kitu kimoja ambacho ulikuwa nacho na unakipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo kwenye sehemu ile ambayo kilikuwepo kinakuwa hakipo, itaenda kwenye sehemu ile nyingine ambayo umekipeleka. Lakini unaposema paste, paste ni kuweka. Sasa kwa mfano umecopy kitu chako hicho unataka uweke sehemu nyingine, ndio tunasema hapo una copy na kupaste, yaani unakichukua alafu unaenda unakiweka sehemu nyingine, hapo ndio unakuwa paste. Pamoja na kwenye kukati na kupaste inamaanisha ni hivyo hivyo, unakuwa umekichukua sehemu hiyo kilikuwepo na unaenda unakiweka sehemu nyingine. Kwa hiyo ni jinsi gani unaweza ukafanya. Ukianza na kucopy, kwa mfano hapa na folder langu, fungua ndani ya folder hili, na jinsi ya kufungua folder, una double click hilo folder lako haraka haraka, ama una right click hapo unasema open. Ukishafungua open, utaona vile vitu ambavyo vipo kwenye folder lako. Kwa mfano nataka sasa kucopy picha yangu ya desert hii nihamishe nje ya hili folder. Ambacho nitakifanya, kitu cha kwanza nita right click, kisha right click nitaenda nitasema copy, iko kwa chini kabisa hapo kama unaweza kuiona. Uta right click au utabonyeza kushoto kwenye mouse yako, hapo tayari utakuwa umesha copy. Sasa bado huja paste, hapo umecopy lakini bado huja paste. Hapo umeshakichukua kile kitu lakini bado haujakiweka kwenye sehemu ambayo unataka. Nataka nikiweke, inamaanisha nitarudi kwenye folder yangu la picha. Unaweza ukaangalia hapa juu. Sasa hivi nipo kwenye sample picture, inamaanisha nikirudi nyuma nitabonyeza hapo, nitakuwa nimerudi hapo. Na nitachagua kwamba nataka sasa ile picha yangu ambayo nimecopy niweke hapa. Kwa hiyo nitachokifanya nita right click hapa, alafu nitasema paste ambayo ni hii hapa. Ukibonyeza paste hapo tayari ile picha ambayo nimeicopy kule inakuja kuihamishia hapa. Lakini njia nyingine ya kucopy kitu, utafungua kwenye folder lako ile ambayo unataka, alafu utakuja right click kwenye picha ile au file au folder ambayo unataka ulicopy, then ukisha right click menu itafunguka. Ikishafunguka unaenda sehemu imeandikwa send to. Kwa hiyo unataka uitume wapi? Hiyo ni njia nyingine ya kucopy. Kwa hiyo inamaanisha kama nataka niitume labda kwenye document au kwenye folder nyingine, hapo utasema kwa mfano nataka niitume kwenye document, inamaanisha hapo tayari itakuwa imeshaenda kwenye document. Nikija kwenye document yangu nikafungua, nitakuta ile picha ambayo nimeituma kule tayari imefika huku. Kwa hiyo hivyo ni jinsi ambavyo unaweza ukacopy. Pia njia nyingine ya kucopy ni kurudi kwenye picha huku. Kwa mfano nataka labda picha yangu ambayo nilileta hapa niihamishe tena hapo. Kwa hiyo njia nyingine unaweza uka right click alafu ukashuka kabisa chini, kuna sehemu imeandikwa copy to folder. Ukibonyeza hapo itakufungulia sasa kibox kama hichi ya kutaka utafutie hilo folder, kwamba unataka uweke kwenye folder lipi sasa. Kwa hiyo wewe ndio utasema, kwa mfano nataka niweke kwenye library hapa, niweke kwenye folder la muziki. Kisha nitachagua labda hiyo ila hapo folder langu, alafu nitabonyeza sasa hapa kwamba copy. Lakini kama hauna folder unataka utengeneze folder nyingine, kuna sehemu hapa chini imeandikwa make new folder. Kwa hiyo ukibonyeza kwenye make new folder, folder itatokea hapo na unaweza ukaandika jina labda my pic, kwa sababu hiyo ni picha, alafu utabonyeza enter, tayari hilo folder utakuwa umeshalitengeneza. Kwa hiyo utasema tu copy. Kwa hiyo ile folder yangu tayari imeingia kwenye sehemu ya music, lakini kwenye folder ile ambayo nimeitengeneza kule, ukifungua utaiona picha yako. Hivyo ndio ambavyo unaweza ukafanya copy. Sasa tukirudi kwenye kucut, sasa inamaanisha ni kuhamisha kitu. Kwenye kucopy tulikuwa tunaona una copy kitu lakini kinabaki. Kwa mfano ukirudi hapa, hii picha hii bado huku ipo. Kwa hiyo hapo nimefanya nimeicopy, lakini tunapo cut inamaanisha unakihamisha kile kitu kabisa hapo kilikuwepo. Kwa mfano nataka ni cut hii picha, inamaanisha nihamishe hii picha sasa kuitoa hapa ipeleke sehemu nyingine. Nita right click alafu nitakuja nitasema cut. Ukisema cut hapo utaenda kuchagua sasa sehemu ile ambayo unataka itokee. Kwa mfano nataka ije hapa nje hapa, na nitasema paste. Nikishasema paste, tayari picha yangu ile imekuja hapa, lakini nikirudi humu kwenye sample folder sitaiona ile picha kwa sababu nimeihamisha, nimeitoa kabisa. Kwa hiyo huo ndio tofauti kati ya kucut pamoja na kucopy. Huo ndio tofauti wake ulipo. Unapokuwa una copy kitu na maisha utakiacha hapo kilipokuwepo, lakini pia utaweza kukihamisha sehemu nyingine, yani unaweka sehemu nyingine, na kinakuwa mara mbili au zaidi ya mara mbili. Lakini unapokuwa una cut na maisha unakitoa kabisa sehemu ile kilikuwepo, unakipeleka sehemu nyingine. Asante kwa kunisikiliza. Pia endelea kufuatilia video zangu mbalimbali za elimu juu ya kompyuta, lakini usisahau kusubscribe Channel yangu kwa jina moja tu la Joas Dioniz. Asante.